Yes, of course, tumetamatisha mechi salama kabisa, nikizungumzia Yanga Sports Club ambapo alikuwa ugenini katika dimba la Chamazi Complex jijini Dar es Salaam, Tanzania, wakimkaribisha Asasdjibouti, na of course magoli yalikuwa 5-1 katika uwanja wa Dar es Salaam ya Young Africa. Upande wao walifunga goli moja kwa sababu ya penati, ambayo penati hiyo ilisababishwa na Zawadi Mauya. Maswali mengi yameibuka, wengi wamekuja na stori hizi na hizi, huenda akafukuzwa kijana wetu Mauya. Zimekuwa ni propaganda za hapa na pale mara baada ya kuzalisha penati hiyo ambayo imetrendi sana katika mitandao ya kijamii na ime take over like never before, kuhusu swala zima la trending hiyo ambayo imefanyika katika hatua ya hapa na pale. Nimependa kwa sababu Dar es Salaam Young Africans wamesafiri kipasavyo kwenda kuhakikisha kwamba Almerrikh wanakutana nao kule nchini Sudani na makubwa yatajidhihirisha katika hatua ya hapa na pale. Gharibmzinga miongoni mwa wachambuzi ambao wamekuwa na status kubwa kwelikweli, umoja ambao wameufanya umekuwa na nyakati nzuri kwelikweli. Wewe umetamani kujua pengine ni kipi ambacho amezungumza kufafanua the way mechi itakuwaje, pengine story na propaganda zitakuwaje katika hatua hapa na pale, na hiyo ni according to yeye binafsi. Amejipanga kipasavyo kuhakikisha kwamba lazima atachapika kweli kweli, pengine watachapana katika ligi ya mabingwa huku Afrika Super Cup soon as possible huenda ikarejea katika ardhi hii ya hapa Afrika. Kabla sijaendelea, ngoja kwanza nikusalimu. Mambo vipi mdau wa soka? Matumaini yangu upo salama kabisa, nami pia niko poa, mambo inaenda barabara kama kawaida. Niko hapa nimeketi kuzungumza na wewe popote ulipo duniani, kwa sababu Rich Media imekuwa ni sehemu pekee ya kupata habari ambazo ni ukweli na hakika takriban 100%, iwe kwenye simu ya kiganjani, kompyuta au laptop. Sasa twende kazi. Naitwa Presenter Richi. Almerrikh wana changamoto nyingi, Yanga ina nafasi kubwa makundi, ila tuweke akiba ya maneno. According to Gharib Mohamed kupitia ukurasa wake wa Instagram, na zungumza kile ambacho amezungumza na tutakupitishia hapa popote ulipo duniani, iwe simu kiganjani, kompyuta au laptop. Na waheshimu Almerrikh Sports Club ni ambayo nchini Sudani kwa sababu ya historia yao, wasifu wao, timu ambayo ukija uwanjani, uwanja wa kimataifa, hakuna timu ya Tanzania inayogusa kwenye wasifu bora. Wana uzoefu mkubwa na CAF, miaka mingi wamekuwa wakiwakilisha bora, wawakilishi bora wa CECAFA kwenye CAF, hata kubeba ubingwa wa CAF. Ni timu inayopendwa sana Sudani. Ina mashabiki wa fia, timu ambao wakati huo hakuna mazuri ya mashabiki, ilikuwa ngumu kupata alama za Omdurman. Mashabiki wao wana tabia za mashabiki wa UNAF, vurugu sana. Miaka kadhaa sasa wanakosa nguvu walikuwa nayo kwa mashabiki na kuyumba kiuchumi, hali iliyopelekea kuomba msaada indirect kutoka kwa Matcon mbalimbali. Msimu jana wa CAF walikuwa makundi ya ligi ya mabingwa Afrika sambamba na Esperance de Tunis ya Tunisia, CR Belouizdad na Zamalek hawakupenya robo. Walikuwa kikosi bora chenye nyota wengi kutoka Latini Afrika, hususan Brazil. Hapo walikuwa na nguvu ya Tricon, Ahmed Tata, Heli Tazi, raia wa Saudi Arabia ambao waliondoka mwaka huu mwanzoni. Kuondoka kwa El Tazi na hali ya kisiasa Sudani ilipelekea nyota wengi wa kigeni kukimbia. Nguvu imebaki kwa wazawa ambao nao sio kama hawatoshi, hapana. Kwa sasa wanacheza katika uwanja wa Huye uliopo Rwanda unaotumia kama uwanja wa nyumbani. Hii iliwasaidia Kuwavusha dhidi ya AS Otol di Oyo. Kituo kinachofuata ni Young Africa Sports Club Tanzania. Yanga wapo kwenye fomu bora mno, makali waliokuwa nayo msimu wa jana yameendelea msimu huu. Sio wageni tena CAF, wanatosha kufanya jambo kwa aina ya mpinzani huyu mwenye changamoto nyingi kwenye timu yake. Kwa mizani ya kimchezo, Young Africa Sports Club wanaingia kama favorite na Almerrikh kama underdog, ila linaweza kutokea buda. Sasa akataja hapo washikaji wake na Greenland Tanzania by the way. Sasa ili hichi kitu amezungumza kwa mtikisiko kweli kweli. Gharib Mohamed yeye ni miongoni, Gharib Mzinga ni miongoni mwa wachambuzi ambao wamekuwa na status kubwa kweli kweli. Nikijaribu kuangalia na tutazame the way labda pengine mashabiki hisia zao zilikuwa wapi, waliongea kipi ambacho wamezungumza, tukupitishia hapa popote ulipo duniani. Huyu anaitwa Chuga da Listet akasema mchambuzi mwamba kwa kweli, big up bro, Beth as football. Naweza mchambuzi hivyo kabisa. Hey. Garibu na huu mchezo tutautangaza wewe. Kama nina top 10 ya kuwaomba kwenye mpira basi Mzinga na kuombea, maana unajua kunilisha kila chenye, yani aliwahi kubariki sana. Comment zimekuwa nyingi kweli kweli kuhusu kumsifia Gharib Said Mohamed, lakini kwa comment hapa ndio Swahili na Ngwana akasema nam, nimependa mtangazaji wangu wa game za kufuzu kimataifa Gharib Mzinga 23, na hiyo mechi naomba uitangaze wewe. Mwaka jana ulihusika kutangaza goli la Stephane Aziz Ki kule Tunisia na ukasema usiwakatishe tamaa wananchi, na hiyo siku nasi pia hatutowakatisha tamaa Almerrikh, tutawatandika haswa, hatutawadharau, hatuwabezi, ila tunawaheshimu kwa kuwa wana rekodi bora waliotengeneza hapo awali, ila kwa sasa Young Africa ndio mtawala. Bill Shagen Goal akasema Yanga ikija kutolewa sijui mtasema nini, maana kila mchambuzi kashakubali ni timu tishio kama Man City. Hizo ni comment za wadau ambazo wamecomment. Pengine mtazamo wako ni kama shabiki yangu, nicheka katika upande wa comment nami nitaweza kupitia maoni yako na kushare mambo mawili matatu kwenye upande wa comment. Naitwa Presenter Richie.